Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady na mtu ambaye katufanya bwana mpaka sasa hivi tunamzungumzia huyu dada ni Juma Lokole. Tunafahamu kabisa kwamba Juma Lokole anachukua time yake kubwa, nguvu zake kubwa, uwekezaji wa pesa, mabando na nini, kumsifia sana huyu mdada. Kwa hiyo Anapomposti na kuandika caption fulani hivi ambayo kwa kweli maybe inaleta utata, basi watu wengi sana wanadondosha komenti zao au sometime anaweza akasema bwana Zari ABCDE, kama ambavyo tumeweza kuwaletea kwamba Juma Lokole anasema Zari ndo mwanamke mwenye ushawishi
Mwanadada. Wanatoa maoni yao. Na mzuri Afrika, mrembo Afrika nzima.
mrembo na mwenye ushawishi Afrika. So kila mmoja amedondosha lake, kuna wengine anakataa, kuna wengine anakubali na nini, hivyo tu watu kuenjoy, au sio?
Ni kweli.
Sasa hivi bwana tena ameweza kuja tena na kitu kingine ambacho tumeona tukusogezee. Unajua watu tunaamini katika swala zima la kumfuatilia mtu au kuwa shabiki wa mtu.
Okay.
Kama mimi hapo ukiniuliza bwana wewe shabiki yako nani? Au kwamba wewe unamshabikia nani? Wewe ni mtu gani ambaye unamkubali? Nitasema labda Temba Chege, Billnass, nitasema labda Diamond, nitasema Harmonize, Alikiba, nani, yani hivyo yani. Unajua zile
Na utatoa sababu kwa nini unampenda.
mtu atakuuliza kwa sababu gani, utatoa sababu zako, au sio?
Kweli kabisa.
Sasa natumaini hata wewe hapo kupenda Together, manake kuna story labda moja ambayo tulishagawahi kuiposti ikakuvutia ukasubscribe siku hiyo hiyo na kuwa shabiki yetu.
Ikakuvutia.
So kwa Zari the Boss Lady na yeye pia kuna watu ambao anawakubali kwa sababu gani?
Okay.
Kama ambavyo tunamuonaga Wema Sepetu. Wema Sepetu anamkubali sana Kim Kardashian. Sababu yake, zipo sababu ambazo zinamfanya anazijua ambazo zinamfanya aseme kwamba yule mdada mimi namkubali sana.
Yeye anazijua. Namkubali sana.
Sasa Juma Lokole kitu ambacho leo pia kaweza kukileta ni hiki ambacho ameweza kumpost hapa Zari the Boss Lady na kuja kuandika kwamba tuangalie kazi zao jamani, tuangalie kazi zao. Ulianza kumpenda Zari kupitia kitu gani? Unajua kila mmoja hapa hivi kwanza ameposti picha nyingi nyingi, au sio?
Za mastaa tofauti tofauti.
Za mastaa tofauti tofauti ambazo anakuwa anauliza kwamba tukiangalia kuhusiana na kazi zao, ulianza kumpenda mwanadada huyu au mtu huyu au star huyu kupitia kitu gani?
Gani?
Sasa hapa anauliza kwa upande wa Zari. Kama huyu hapa sasa anasema huyu ni shabiki wa Vanessa Mdee, anakuja kuuliza kwamba Zari the Boss Lady ana kazi? Tuanzie hapo. Anasema au ndo mimi sijui. Anasema msinichambe, nimeuliza tu kwamba Zari the Boss Lady ana kazi?
Ana kazi? Kwa hiyo yeye labda huyu hajaelewa labda kazi.
Yaani anauliza kwanza Zari the Boss Lady ana kazi, sio kwamba hajaelewa, ameuliza kwamba Zari the Boss Lady ana kazi, na kama ana kazi ni kazi ipi, au sio?
Ana kazi? Kwamba ana kazi. Kazi ipi?
Kila mmoja hapa sasa amedondosha lake. Kuna huyu hapa anasema kwamba mimi kiukweli sijui, so please naombeni elimu, mnielimishe kuhusiana na ubongo wangu kwamba Zari the Boss Lady ana kazi au hana.
Kazi.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba akaja akamwambia kwamba ni CEO wa chuo cha kwake huko, ya kwamba yeye bwana ni msimamizi wa chuo.
Hiyo ndo kazi yake.
Nadhani hiyo ndo kazi yake kubwa ambayo inamweka mjini, au sio?
Ya alionayo kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba ameandikaje hapa, naona maasilimia asilimia mengi hapa kweli, hamna matusi hapa. Huyu anasema kwamba nyie wapuuzi, roho mbaya zitawaua. Zari ana asilimia 50 ya mali, kwamba ana asilimia 50 ya mali. Mtoto wake Pinto ana asilimia 10 na wa pili ana asilimia 10, wa tatu ana asilimia 10. Nani mwenye mali hapo? Huyu hapa nadhani kuna watu huko naona wameweza kuandika kwamba Zari the Boss Lady hana kitu chochote sababu mali zote ni za watoto.
Alikuwa hana kitu chochote za watoto.
Sasa huyu hapa amekuja kufafanua kwamba nyi wapuuzi, acheni roho mbaya.
Okay.
Zari the Boss Lady asilimia 50 ya mali ni za kwake, asilimia 10 za Pinto, asilimia 10 za mtoto wa pili, asilimia 10 za mtoto wa tatu. Anasema nani mwenye mali hapo kati ya Zari na watoto wake? Anasema kwamba jibu mnalo. Anasema kwamba makampuni ni ya Zari na Ivan ni marehemu mume wake, leo awe hana haki kweli? Anasema kwamba kwanza watoto ni wake, bado mali ni yake vile vile. Nyendeleeni tu kujifariji kama kote. Uwi Maslay Queen aka Maslay Katuni.
Ndio maana mnadhalauliwa sana. Sasa hapo simejizalilisha tu, chuki mpaka mnataka kukata roho. Eti Zari hana kazi. Mama we, endeleeni kujipa maradhi sugu na miroho yenu mibaya kama sura zenu. Halafu wenye kumchukia Zari wote mna sura kama goti la nyani. Hey!
Hatari sana. Ameandika ujumbe mrefu sana. Alafu kwenye hiyo mgawanyo wa hizo mali mshindwa kuelewa kwa sababu inabaki 20% zinaenda wapi?
Sasa asilimia 20 zinaenda
Sijaelewa hapo ndugu yangu. Mimi nataka nikuulize labda wewe unaweza kuwa unajua, kwa sababu ni 10 10 pia nimeona ni watoto watatu 30%, Zari 50, jumla inakuwa 80, 20 hatujui ilipopotelea.
Huyu hapa anasema kwamba biashara gani Zari anazo zitaje, ofisi zote ambazo anasimamia yeye ni msimamizi tu, mali ni za watoto. Tena baada ya corona sijui kama chuo bado kipo. Jamani, sasa kama si watoto wale ni wake, bado mali.
Ni hatari sana. Watoto wale watoto wake wote wale, hata kama ile mali ni ya kwao, hata kama walipewa wao wale watoto, lakini zile bado wako chini ya Zari the Boss Lady, maana yake ni za kwake pia yeye.
Anasema kwamba waambie hao washamba, kuna watu wana utajiri wa kweli na hawaoneshi, ila bituki nao yeye anaonesha ni fake life, ndio maana anaonekana ana pesa.
Da. Kwamba kuna watu wana pesa lakini hawaonyeshi kwa mimi na pesa, lakini wakina Zari the Boss Lady daily wanaonyesha hela walizonazo, mali, kwa maana wanakuwa na fake. Hawa fake hizo ni lili ndugu yangu. Kuonyesha magari wana drive mandinga makali ni za kwao. Sema sisi ambao tuna pesa waka tuna maneno mengi sana ya kujifariji. Tunaongea mtu huyo sio vile, sio vya kwake.
Yaani kutaka wote tuwe sawa.
Wote tuwe sawa. Kumbe kuna watu yani tukubali kama vidole vyako vya mkononi havilingani, basi na maisha ndivyo yalivyo. Yaani kuna mwenzako atakuwa na kuzidi hivyo, yani lazima tukubali.
Kuna saa kwamba anasemaje? Anasema kwamba kuna siku okay, huyu hapa anasema kwamba kumleta Tiffah duniani, yeye toka hapo ndo alianza kumjua Zari
Ndio alianza kumfahamu Zari kwamba Zari ni mtu fulani.
na ndo alianza kumpenda.
Zari
Anasema kwamba kumiliki mali za Ivan na kuzicontrol bila kuzipoteza na kukuza utajiri, hapo ndo nilipoanza kumpenda Zari the Boss Lady.
Kwa maana yake ndo alianza kumpenda.
Kwamba yani kuzimiliki zile mali na kuzicontrol bila kuzipoteza.
Kuzimiliki zile mali zote na kuzicontrol na watoto wakiwepo wote wanaishi kwa burudani. Akasema hapa nimekupenda mwanamke, una akili sana.
Unajua kweli unaweza ukawa na mali lakini ukiachiwa hata mwezi
Kweli. Mwezi hauishi ndugu yangu. Yaani kuna watu ambao, kuna madada zetu hapa unashangaa anaachiwa mali za hapa. Wangapi tunaonaga mtu anapewa mali za hapa, hizi hapa ndo mali umeachiwa na mwanaume, kazi yake ni kula bata. Hapo mwisho siku zinaisha zote. Umeona? Kwa maana yake ni akili kubwa sana kumiliki mali kama zile nyingi, lazima wamkubali na wampende.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba sema mali zao walianza na Ivan wakiwa chini mpaka kuwa matajiri, yeye ndo alikuwa chief manager.
That is the boss lady.
Hivi hata kipindi Ivan yupo si ndo alisemaga kwamba yeye ndo anajua kila kitu.
Yeah, ye ndo alikuwa anasimamia kila kitu, yani maanake alikuwa anaweza anajua kwamba kuna kitu fulani. Sasa kama chief manager maanake ndo mkuu. Anajua kwamba hapa kuna kitu gani kimepungua, huwa hapa tunatoka tunafanya hivi, hapa tunatoka tufanye hivi. Kwa maanake yeye anajua vitu vingi sana kuliko hata aliyekuwa mume wake.
Huyu mwingine anasema kwamba mali za Ivan, mali za Ivan, unatoka jasho la nywele na mali za ambazo hujui hata zilipatikana vipi au ulichangia hata kijiko. Anasema kwamba hizo mali walitafuta wote, labda kama umemjua Zari juzi. Kwa hiyo hapa naye pia amechukia kusema kwamba mimi nampenda kwa sababu amesimamia mali za Ivan.
Kwa maanake mali za Ivan
Kwa amechukia kwa sababu mali walitafuta wote.
walitafuta wote.
Mashabiki wa Zari wako moto.
So hata Zari ashawahi kusema kwamba mume wangu kipindi hana kitu chochote, lakini alipambana akanunulia kigari kwa mara ya kwanza. Alikuwa hawana pesa wala nini, lakini mume wake akapambana akanunua kigari, akamwambia chukua hapo gari, mume wake akiwa hana gari. Upendo wa hali ya juu.
Kama huyu hapa anasema kwamba watu wamemjua Zari juzi, wanadhani Ivan alikuwa ni tajiri kipindi anamuoa Zari, halafu wanasahau kuwa kuna watoto, eti mali za Ivan. Kweli wivu ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba kaa Ivan bila Zari alikuwa nothing, mbona wewe humiliki za bwana wako kama zipo? Kwa sababu kwamba kujifariji huko sasa, eti mali za Ivan, ugua pole pimbi wewe. Ni mtu amecomment, mimi nilipenda comment, kumbe kuna watu wametafasiri vibaya.
Kuna mtu kweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.